Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina furaha kubwa Mwenyezi Mungu kuniafikia kwa mara yangu ya kwanza kutoa Eid nje ya nchi ya Kenya, nikiwa nimeswali salatul Eid katika nchi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu kuja kunikusanyisha, Mwenyezi Mungu kuja kunijumuisha na ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasaha yangu siku ya leo ni kukwambia ndugu yangu Muislam, nasaha zangu zitakuwa ni mbili. Nasaha ya kwanza, kama kuna yoyote ambaye kwamba amekukosea basi msameh kwa siku hii tukufu ya leo. Hii ni siku kubwa, hii ni Eidul Akbar. Haiwezekani katika siku hii ya leo tuko katika neema kama hii, ni katika furaha kama hii, kisha kuna ndugu yako Muislam ambaye amekukosea na bado una vita na yeye, bado una chuki na yeye. Safisha moyo wako, ondoa hikdi katika moyo wako ili umsameh ndugu yako. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayesamehe akasuluhisha, basi hakika ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya amani. Unatakiwa uwe na amani kwa ndugu yako Muislamu, uwe na amani na jirani yako, uwe na amani na kila mtu. Angalia katika Idi hii ya Eidul Adha, tunasoma historia ya Nabii Ibrahim kwa kisa maarufu kutaka kumchinja mwanae Ismail, lakini kuna mambo mengi tunatakiwa tujifunze katika Idi hii. Moja katika mambo tunayotakiwa sisi tujifunze ni dua ya Nabii Ibrahim wakati alipoiomba, kama namna ilivyokuja kwenye Al-Qur'anul Karim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Nabii Ibrahim pale alipoomba dua Mwenyezi Mungu alete amani katika mji. Twatakiwa sisi tuishi kwa amani, tupende amani, ndio Mwenyezi Mungu atajenga mahaba kati yetu, ndio tutapendana, ndio tutashikana, ndio tutashirikiana. Siku ya leo ndugu yangu Muislamu, kama kuna yoyote, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni jirani yako, ni mpenzi wako, ni yoyote atakayekuwa, basi siku ya leo msamehe, insha Allah na wewe Mwenyezi Mungu atakusamehe. Jambo la pili, siku ya leo kwa kuwa ni siku kubwa, ni siku ya neema, Mwenyezi Mungu kuwaneemesha waja wake, tunatakiwa neema kama hii ni tuifurahikie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuleta shukrani mbalimbali kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri. Tusifurahikie neema ya siku ya leo ambayo ni siku kubwa kwa kufanya maasi. Ole wako ndugu yangu Muislamu ukamuasi Mwenyezi Mungu siku ya leo. Man asa Allah fi yawmil Eid fakaannama asahu fi yawmil wa'id. Atakaye maasi Mwenyezi Mungu akamkosea Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, basi aelewe mtu huyo ni kana kwamba amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na Idi hii ni Idi kubwa. Ndugu zangu Waislam, nawatakia Idi njema, nawatakia Eid Mubarak. Mimi ndugu yenu Muhammad Alhadi Alhatimi nikiwa Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania kwa mara yangu ya kwanza kutoa Idi hapa, nawaambia kullu amun wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.